Karibu katika kujifunza kwetu. Jina langu naitwa Fasadi Mohamed Saranga au Mwalimu Saranga kutoka Sunrise Ujasiriamali ni Ajira. Usisahau kusubscribe, kulike na kushare na kutoa komenti yako hapo.
Tunakwenda kujifunza utengenezaji au jinsi ya kusindika biriani masala. Biriani masala inatumika kwenye kutengenezea au kupikia biriani. Sunrise tumekuletea video hii. Ukihitaji vipimo zaidi ukatutafuta kwa namba yetu ya WhatsApp, tutakutumia kitabu chetu kina formula ya nusu kilo, robo kilo, nusu kilo, kilo moja ya biriani masala hadi kilo 2. Leo tuna vifaa vyetu. Kwanza tuna circuit ya umeme ambayo umeme wetu tutaoperate kwa ajili ya kuzungusha mashine yetu. Pia tuna mzani kwa ajili ya kupimia malighafi yetu. Leo nimetumia sample tu, malighafi chache. Malighafi ni hizi zile kwa udogo zaidi, maanake ni robo. Kwanza nina mdalasini kama unavyoona. Pili nina giligilani au korienda wengine wanaita. Tatu nina maua au star. Nne nina pilipili manga. Tano nina karafuu. Sita nina iliki. Sasa hivi vitu vyote vimepimwa kwa uwiano mzuri kabisa. Hivi vyote vinaenda kutengeneza robo kilo. Kwa hiyo kwa mtu unayetaka kutengeneza kilo moja, mashine ipo kubwa, hii ni ya nusu. Ipo kubwa, unaweza kununua mashine kubwa ikakusaidia zaidi. Ila mimi kwa hiyo tu huwa natengeneza pia na nafanya vitu vingi sana kupitia hiyo hiyo mashine. Pia kama unazihitaji hizi mashine ukanitafuta kwa WhatsApp nikakuelekeza bei zake, na kama unataka kuanzisha kiwanda kidogo hivi, sio lazima usage mwenyewe, au unaweza kwenda kusaga kwenye mashine zile special zipo pale Kariakoo, wanauza huo unga, wewe unakwenda kuchanganya au unaenda kupima kwa ajili ya kuuza. Kwa hiyo sasa twende tukaangalie jinsi ya kwenda kuzichanganya hizi. Kitu cha kuzingatia, unachukua mashine yako unaweka mdalasini, kwa sababu hizi ni ngumu, anza nazo hizi. Nikishaweka mdalasini, kitu ambacho kinafuata nitaweka star. Nikishaweka star, nitaenda kuweka pilipili manga, naenda kuweka giligilani. Nikishaweka giligilani, nitaweka iliki. Nikishaweka iliki, naenda kuweka karafuu. Ukijaza kama hivi, kuwa makini wakati wa kufungua. Kwa hiyo ukishaweka hivi, unakwenda kufunga na mashine yetu hapo, na hii kifuniko chetu cha mashine. Baada ya hapo, unakwenda kufunga. Unaona hapo mashine yetu tayari hapo, tunakwenda kusaga. Tupunguze vyombo vyetu. Ni Mwalimu Saranga kutoka Sunrise Ujasiriamali ni Ajira. Sera yetu moja tu, take the common things and make it special. Chukua vitu vya kawaida vifanye kwenye hali isiyokuwa ya kawaida. Weka mashine yako, washa umeme, umeshafika hapa. Baada ya hapa, bonyeza mashine ili iweze kuwaka na kusaga. Utaipumzisha mashine yako kama hivyo. Baada ya muda fulani utaiwasha tena hivyo hivyo mpaka pale itavyosagika kabisa. Ila hizi mashine ni mzuri, ziko safi kabisa. Kwa hiyo kama hivi.
Unaendelea hivyo hivyo mpaka pale itavyokuwa imepoa kabisa, yaani mpaka pale unavyoona iko sawa, ila mimi nitaendelea kui. Baada hapa tutakwenda kuifungua na tutaenda kuiangalia. Huona tikisa tikisa katikati inajitengeneza shimo, kwa hiyo ukitikisa hivi inakuwa inajiweka pale katikati vizuri. Nachomoa hapa na joto, umeona bado kidogo, bado safi. Ustaarabu, unagusa na kijiko, bado kidogo. Biriani masala yetu. Kuna mjasiriamali mwenzetu yuko Dodoma anatengeneza biriani, anapika biriani, Abu Masapta Sapta. Kama uko Dodoma unahitaji biriani, unaweza ukamtafuta Abu Masapta Sapta. Kwa hiyo tunaendelea kwenda kusaga tena. Ni sawa kuchomeka huku, kuwasha na kwenda kama kawaida. Tutaipumzisha awamu ya mwisho, tukiwasha tena, tukizima, tutaenda kuitoa. Kwa vile kwa ajili ya kuelekezea wewe mwanafunzi unayejifunza. Hapa tayari tunakwenda kuzima na yofua hapa. Hakikisha usije unazima kule mtoto akawasha, itakuwa sio ujasiriamali ni ajira tena, itakuwa ujasiriamali ni hasara. Unaweza ukajikata mikono yako. Wakati kazi zetu zinahusisha, nilisahau kutikisa. Umeona, ukisahau kutikisa kitu fulani hivi kinatokea. Haya, nitakiwa utikise kama ya mwanzo ili iweze kuja katikati, ila sio mbaya. Hapa mimi naona ina smooth fulani hivi, inatosha, inatosha hapa. Kwa hiyo hapa naenda kuweka kwenye container langu. Baada ya hapo, unachokifanya unaitafuta brush yetu, una brush kabisa huko kuhakikisha, ili ukiweka kitu kingine kisilete hata harufu ya ile biriani masala yetu. Kuna vitu kama vina vitu vya kuongeza ni wewe na ubunifu wako, ila hivyo ndio vitu vya msingi kwenye utengenezaji wa biriani masala. Kwa hiyo ukiwa nayo kubwa kilo 1 unatia mzigo wa kilo 1, ukija kutoa Unatoa mwingi kwa wakati mmoja, ila hakuna mwanzo rahisi. Kwa hiyo hapa tunakwenda kupima kama kawaida, unachukua chupa unaweka, unapata 18, unabonyeza tea, unaanza kupaki. Unapaki kwa gramu 100 100. Se imezidi, mteja atapata faida bwana. Hii ni 100 kamili. 100 kamili nakwenda kuifunga. Hii 100 bakia. Kwa hiyo biriani masala yetu bado kuweka lebo, nitawaonyesha jinsi ya kuweka lebo na kuweka ile nini wanaita sealed. Umeona? Kama umependa video yangu usisahau kusubscribe. Kama unataka unakipenda kitabu changu cha Sunrise Usindikaji, unaweza kunitafuta kwa WhatsApp nikakuonyesha vitu, nikakutumia vitu ambavyo vipo kwenye hicho kitabu, utapendezwa nacho, utakinunua, tutakutumia kwa email yako. Utakitumia, kina formula za hivi vitu vingi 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 kuanzia robo kilo hadi kilo 2, na unaweza kuzidisha hadi kilo 4, inategemea na ukubwa wa mashine yako. Kiwanda nyumbani kwako. Ujasiriamali ni ajira. Naitwa Mwalimu Saranga.